Karibu Tuzo Online.
Ni balaa toka jezi za Simba zilipozinduliwa hapo jana, rekodi zimezidi kuvunjwa na kuandikwa. Hapo jana tu walipofanya uzinduzi, ikawa ni mara ya kwanza kwa watoto wa kike ama wanawake kuwa na jezi zao maalum kabisa zikiwa zimetengenezwa special kwa ajili yao. Lakini masaa 8 tu yalipozinduliwa jezi hizo na masaa 8 kupita, kwa mujibu wa mtandao wa African Soccer Update unasema kuwa zaidi ya jezi 42,000 zilikuwa tayari zimekwisha uzwa, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika mpira wetu hapa Tanzania. Sasa rekodi na foleni zimekuwa kubwa kweli kweli katika maduka ya VUNJABEI. Unaweza ukashuhudia hapo jinsi watu hawa wakiwa kwenye foleni kusubiri tu kununua jezi hizi mpya za Simba. Jezi hizi zimeteka wengi kweli kweli na mjadala umekuwa mkubwa mitandaoni kutokana na wao kuzizindua tofauti na utaratibu ambao walikuwa wamepanga kufanya baada ya jezi hizo kuonekana kuvuja mitandaoni. Sasa baada ya taarifa na jezi kuzinduliwa hapo jana, Simba walisema kwamba hii leo watafanya uzinduzi wa jezi hizo rasmi kama ilivyokuwa imepangwa, kwa sababu kila kitu kilikuwa kimekwisha andaliwa. Lakini taarifa ambayo wameitoa hivi punde wanasema kuwa taarifa kwa umma, tukio la uzinduzi wa jezi rasmi za Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022 lililopangwa kufanyika leo limeahirishwa. Matukio yote ya sherehe sasa yatafanyika wakati wa wiki ya Simba inayoanza kutimua vumbi Septemba 13 mpaka tarehe 19, ambapo itakuwa ni kilele cha wiki ya Simba Day. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya Simba tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021. Taarifa za hivi sasa pia zinasema kuwa maduka ya VUNJABEI yameanza kuelemewa. Watu wamekuwa ni wengi kweli kweli, wakiendelea kupanga foleni katika maeneo mbalimbali kutaka jezi mpya za Simba. Wenyewe wanasema jezi zipo za kutosha na mzigo hauwezi kukatika kama ambavyo imetokea kwa baadhi ya timu hapa Tanzania. Baada ya uzinduzi, siku chache tu mbele tukaambiwa kwamba jezi zimetoweka sokoni. Sasa Fredi VUNJABEI yeye alisema hakuna kitu kama hicho ambacho kitatokea kwa upande wa Simba, lakini maduka hayo yamekuwa na foreni kubwa kweli kweli. Tusubiri kuona, je, kweli watahimili wingi huu wa mashabiki ambao upo hivi sasa ama itakuwaje? Lakini tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mashabiki wa Simba kuendelea kujitokeza kwa wingi kweli kweli kununua jezi hizi. Andika hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi.